Ni njia ya Mungu kuongea, na usipokuwa na tafsiri mzuri utajikuta aidha umefanya kitendo ambacho sio kizuri kupitia ndoto. Utaondoka katika njia za Bwana, na pengine utachukia mtu mwingine, na pengine hata utaona tofauti, hata inaweza kukutoa kanisani ni sababu uliota. Na ni njia moja tu ya shetani kucommunicate na watu pia kupitia ndoto. Ni sababu anaweza communicate na wewe wakati unalala, anakunyonga. Hawezi kukunyonga kama hujalala, nasikia unanyongwa. Unarudi unaona kimtu kinakuja katika ndoto, kinakupea chakula, unakula. Ni ndoto tu. Unapata kingine kimekuja na risasi, imekupiga risasi, umedungwa na kisu, umekuta vita. Na hizo zote zinatamkwa kama ndoto, na lakini tafsiri yake ndio inakuwa shida kidogo. Lakini ningependa tu tuguze mambo ya ndoto siku ya leo, ndio tukiendelea tuguze hali ya vision na tuguze hali ya kuongeleshwa katika laini ya unabii, na baadaye tutakuja kuongeleshwa pia na Biblia, sababu lazima tujue ya kwamba Biblia ndiyo kielelezo. Ni sababu Yohana wa kwanza anasema Mungu ni neno, na lilikuweko, na hiyo neno ikawa Yesu mwenyewe. Kwa hivyo Biblia ni neno na ni Mungu mwenyewe pia. Na ikifika mahali ambapo hatujaelewa Biblia vizuri, inatupa tashwishi. Lazima tuelewe neno la Bwana ni mafumbo na linaongea kwa mafumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa halielezei, wewe ndio ufumbue. Saa zingine hata kuna wengine huwa wanahudumiwa hapa na wahudumia mpaka aniulize the main, sababu hajajua fumbu. Na fumbu ndilo linaongea sana kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiwa na Roho Mtakatifu baadaye utaelewa na kufumbua amenenaje, Mungu amenenaje. Kama leo Bwana ameongea kuhusu kubarikiwa. Wengine wanabarikiwa wanaacha Mungu ni sababu ya baraka. Hilo ni fumbo kwangu. Lazima nielewe kuna watu wanakuja kubarikiwa. Kwa hivyo Mungu ananena kuna watu wanakuja kubarikiwa na wataondoka. Sijaelewa hivyo, pengine wewe umeelewa ya kwamba tumeambiwa tusibarikiwa twende. Hapana, ni mimi naelewa ya kwamba wakati Mungu anaongea ni kusema ya kwamba kuna watu wanakuja kubarikiwa, baadaye watawacha Mungu. Wako miongoni mwetu. Sababu inafika mahali saa zingine hatutafuti Mungu ni sababu anahitaji kutafutwa. Tunatafuta Mungu ni sababu ya shida zetu. Tunakuja kanisani ni sababu ya shida zetu. Hatukuji ni sababu tunahitaji kwenda kanisani. Tunakuja ni sababu zile shida tuko nazo atuondolee. Akisha tuondolea basi, si ametuondolea, wacha tukanyange. Waenda tukamtafute huko mbele. Tena dunia inaenda inatusiaga. Si ndio? Inatusiaga, tunakumbuka mahali tulikuwa siku moja. Tena kurudi mahali pale, na sababu Mungu hana shortcut. Na Mungu harukishi mtu daraja. Hauwezi rukishwa darasa kwa Mungu. Kwa Mungu there is no class 1 and then you go to class 4. No. You go to class 1, ukimaliza you pass the exam, then you go to class 2. Kama uliondoka utarudi pale 1-1. Shida ni moja. Lazima ujue Mungu wetu. Baada ya Mungu neno lingine ni kugoja.
So Mungu wetu ana subira nyingi sana. Tusipoelewa ati ya kwamba Mungu amesema tugoje, kama una subira basi itakugharimu. Mungu anakuonyesha leo uko na pesa nyingi kwa mkono wa ndoto. Unaamka usubuhi unajichukia sababu hauna subira, unaanza kuona ni kama uliotesha uongo. Baada ya miaka 5 ndio hizo pesa zinakuja, sababu hujaelewa njia za Bwana, hujaelewa vile Bwana ananena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kile kipindi cha kugoja hakiko ndani yako, na hapo ndipo watu wengi wamepotea njia, wamekosa kuelewa ya kwamba Bwana hakuji vile unafikiria. Hakwambii nitakuja alafu aje. Na kama atakuja, hata kama unafikiria itakuja na njia hii, itatokea hii, sababu Bwana hawezi kubali akuelezee kitu straightly. Sababu wewe ni binadamu, utaanza maringo, utaingiwa na kiburi, utasema wewe, utasema mimi. Mungu hawezi kuja hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mipango yako yote anaweza ibomoa, akaleta mipango yake. Ulikuwa na mipango yako, anaiondoa. Unashindwa, kwani nilipanga aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri tuelewe ya kwamba Bwana huongelesha watu wake ni sababu kuna kitu ambacho anataka kukisema na angetaka huyo mtu aelewe na ajue. Akishajua kuna nafasi ya kuomba na kugoja, kuna nafasi ya kufunga ama ya kufungulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii nabii anaweza ongea, anakwambia Bwana anakuja kukubariki. Unagonga wiki moja unasema hata ni uongo, sababu hauna subira, haujui Mungu anaongea aje. Sasa wewe utasema mimi niliambiwa, niliambiwa, nimekuwa nikiambiwa. Unatetesha Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kunugunia Mungu kulituma wana wa Israeli wamalizwe jangwani, wakafa 24,000 wakafa na wakazikwa jangwani. Unaweza kuwa na ndoto na ni sababu pengine haukuelewa, ulinenewa, uliambiwa, ukainugunia, haitafikia. Lakini ni sababu ilikuwa msemo wa Mungu, pengine itafikia kwa watoto wako, wewe hautaiona. A dream. Wana wa Israeli waliambiwa ni hao wanaenda, lakini hawakujua maana ya hiyo. Walimnugunia, hawakujua. Walikufia jangwani, watoto wao wakala zile baraka. Ni hivyo tu. Unaweza ambiwa siku ya leo kuna kitu ambacho kitakuja katika maisha yako, ukose kuelewa, unugune. Ni sababu hamukuwa mumeongea na mchungaji ama huyo mtu, yeye amekuelezea tu, lakini umewacha ukimnugunikia. Ni Mungu pengine amemtuma kwako, ukamnugunikia, ukanugunikia Mungu. Lakini sababu Mungu alikuwa amekitamka katika maisha yako, kitapatikana katika uzao wako, lakini wewe mwenyewe hautakipata. So lazima tuogope huyo Mungu ambaye tunamtumikia. Na tusipomuogopa basi yeye ana uzao wa kumuogopa. Anasema ya kwamba msiponiimbia jiwe litaniimbia. Inamaanisha aje? Sio tu kuimba, kuimba, hapana. Ni kumtumikia, kusema ya kwamba yeye anaweza geuza kitu chochote kimtumikie.
Watu wamekosa kumuogopa Mungu. Mtu atatoka kanisani leo ako kwa club, na ukienda huko kwa club baada atakwambia mimi naendaga kanisa, nimeokoka. Anakunywa, anatoka kanisani anaenda umalaya. Jambo la kuhuzisha Roho Mtakatifu linaloleta shida katika ulimwengu wa kiroho, ni sababu hatujajua ule Mungu tunayemtumikia ni Mungu mtakatifu, Mungu ambaye ni wa kusema na kutenda. Haijalishi itamaliza miaka ngapi, lakini alinena. Alinena katika maisha yako, itakuwa hivyo siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuelewe step za Mungu, ndiposa Mungu naye atutawale na atawale maisha yetu na familia yetu. Sasa leo nataka tuongee kuhusu ndoto, na ningependa tuangalie ndoto ambazo zinaongea ukweli na zingine ambazo zinaongea ukweli na shetani baadaye anarudi anakuja anaificha ile ukweli. Shetani anakuja. Hebu nisomee katika kitabu cha Ufunuo 12. Ufunuo 12, tuanze hapo. Na ishara kuu.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, aliyekuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji na nyota 12.
Yeah. Yes. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yes.
Mstari wa pili. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Mm-hmm. Yeah, uchungu. Yes.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Mm. Yes. Mm. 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 Yes.
4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Mm. Yes. Yeah. Simamia hapo. Huyu anaitwa Yohana akiwa katika kisima cha Patmo. Akiwa katika kisima cha Patmo, hapo ndipo alipewa huu ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafunguliwa mambo ya mbingu, na vile alivyofunguliwa mambo ya mbingu akaona mwanamke. Mwanamke ni kanisa, naitika kama kanisa, akiwa anazaa uzao wa watu 12, maana yake ni tribe 12 za Israeli. Lakini akiwa na uchungu wa kuzaa, kukawa kuna nyoka nyekundu inataka kula ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Imegoja azae ikule ile mtoto. Lakini kukaonekana nyota 12 zikiachiliwa chini mbinguni. Hii ni ndoto. It was a dream. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini hii dream akiwa anaenda kumaliza pale, akaona ya kwamba huyu mwanamke ana mimba na ana uchungu, anaenda kuzaa. Lakini alipoenda kuzaa, kuna nyoka inaenda kumula ule mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni vizuri kuombea ndoto zako, ni sababu unaweza letewa ndoto, lakini baadaye pale chini ukienda kumalizia pana shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Either apindue ile ndoto, ulianza vizuri, apindue, ndiposa usije wewe mwenyewe ukaelewa vile Bwana anavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaweza kuta ya kwamba kuna wale wanaweza ota kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisha ota kile kitu, baadaye analetewa ndoto ingine immediately, na pengine atakumbuka ile ambaye ameletewa, sababu shetani amejua kuna ufunuo ambaye umefunuliwa na utakuja kujua. Kwa hivyo atatwist ile ndoto, utaletewa jambo lingine ukimalizia. Sasa utakuwa ukisema na mahali nakumbuka ni 1 2 3. Haitakusaidia, sababu wengi hawaombei ndoto, wanaamini tu ndoto, lakini hawaombei ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wanaamini lakini hawaziombei. Kusema kwa kila ndoto, sababu huyu alikuwa anaonyeshwa mambo ya mbingu, alikuwa anaonyeshwa wana wa Israeli ile milango 12, lakini kumalizia alionyeshwa shetani ambaye ni joka. Na hii joka ukisoma vizuri ina pembe 7, na hizi pembe 7 ziko na viremba. Ukitafsiri kiremba siku ya leo utatafsiri utakatifu. Kiremba maana yake ni utakatifu. Na sasa ni hili joka. Kwa hivyo shetani anaweza kuja na njia ya kuonyeshana ni kama utakatifu, lakini sio utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu anaelewa binadamu amependa utakatifu, lazima akuje na kile kitu ambacho wewe mwenyewe hautakielewa vizuri, ila kikuangusha, kikumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimepatana na watu wengi ambaye pengine ni wamama wamefanya ndoa wakaja katika huduma, lakini nikimuuliza ananiambia nilionyeshwa ni huyo huyo na nikaoleka. Nikaenda kwa mchungaji akaniambia sio huyo, sikuona. Na mimi nikaona mchungaji ananidivert, nikaamua ni huyo. Alipoamua ni huyo, baada ya miaka 20 wakiwa na yeye wako na watoto wakubwa, sio huyo tena. Anakuja kuniuliza, niambie kama ni huyo, niambie kama ni huyo, sababu nasikia kwenda, na niambie amefanya nini, ananipiga, anakunywa pombe, anafanya kila kitu. Na Mungu alikuonyesha huyo, na alikuwa kanisani, alikuonyeshaje? Niliota safari 3, lakini kuna kitu ilikuja, mchungaji ni kama hakuwa anataka. Sasa mpaka naekelea mchungaji hakuwa anataka, ndio ndoa imeharibika for 20 years. Hata asomi huko, lakini hata amesoma makanisa zingine 9 ama 12 ama 20 zote miaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaonyeshwa kwa kila ndoto lazima shetani akuje akuchezee hapo chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia pale mstari wa 2 unasema, naye alikuwa Ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu unaweza ota nacho kiko ndani yako, unakipigania sana ndiposa kiimplement ama uimplement ndani ya hiyo. Hiyo ni kusema una uchungu, kitu kinachokulilisha kikuje kikue hai ama kionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia mtu aliyeitwa Joseph, tuangalie ndoto yake ni tofauti sana na vile ilivyonena ukiambia utafsiri na vile alivyokuja akawa mfalme. Kusema niliona nyota saba zikiniinamia, wewe utatafsiri namna gani? Hautajua unless pengine umesoma Biblia. Na anaambia utakuwa wewe mkubwa, watakuinamia wote. Nyota inamaanisha watu, binadamu. That's why unaona tunaambiwa hapa, nazo nyota zikaanguka chini, zinamaanisha binadamu. Sababu kila mtu ana nyota yake akiwa binadamu. Kile uibiwa ni shetani, ni nyota. Hawezi iba mwili wako, anaiba nyota. Akishaiba nyota, anaua ama anameza. Unakuwa mtu hohehahe. Uliota utakuwa tajiri, uliota ukiwa na magari, uliota ukiwa na maploti, lakini nyota ilienda ya hizo maploti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ilienda. Praise the living God.
Amen.
Ilienda. Kulia kwa uchungu ni kusema lazima utoe sauti. Kuna ndoto za kusema na kuna ndoto za kunyamaza kabisa. Sababu unapolia watakusikia, na kukusikia, mtu wa kwanza kukusikia ni shetani. Na akisha kusikia basi anaelewa vile atakufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu hana ndoto yake hapa. Hakuna mtu hajawahi ota hapa. Na saa zingine unaota mazuri, na saa zingine unaota mabaya. Wewe tu mwenyewe. Saa zingine unaota mazuri, saa zingine unaota mabaya. Kupitia kwako tu. Nisomee, twende Genesis 37. Mwanzo 37, tuanze pale mstari wa 9. Tumefika hapo.
Mwanzo ni 37 mstari wa 9. Genesis 37 verse 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia.
Kawaambia. Yes, tazama. Mwezi. Namia. Akamwambiaje?
10. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hizi uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi?
Ndugu zake zikasemaje?
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akamulihifadhi neno hili.
Akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu akaliweka. Keti kidogo. Ndoto huyu Yusufu aliongeleshwa kwa ndoto.
Alipelekana na Mungu wake kwa ndoto, sio kwa unabii, sio prophecy. Lazima tuelewe. That's why nilisema nitachukua nafasi moja ya kusema tuongee kuhusu vile Mungu anaongea. Alitumia tu ndoto, hakutumia prophecy. Alienda na ndoto mpaka akafika pale. Lakini hii ndoto hata kama aliambia baba yake, inamaanisha hivi: baba ni mtu ambaye hawezi kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba ni yeye amekuzaa. Kuna wengine huwa wanachukua ndoto zao kabla ifike kwa baba ambaye ni mchungaji, inafika kwa wao wengine. Hata unapata unaambia mwenzako. Kwa nini baba anaihifadhi na ndugu yake wanasemekana walifanya nini? Biblia imesambia ndugu yake walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Walifanyaje na ndugu zake?
Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akamlihifadhi neno hili.
So baba is powerful. Baba anajua atamsukuma alifanyike, lakini ndugu zake hawezi kubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoto ya Mungu usipohifadhi vizuri haifikii. Tunaona Joseph mwenyewe hata akiwekwa kwa shimo na ndugu zake ni sababu ya ile ndoto. Tunaona Joseph mwenyewe bibi ya Potiphar akijaribu kumwambia akuwe mume wake, anakataa. So hilo ndoto ni kusema ya kwamba ukishaoteshwa ndoto la ukweli la Mungu lina majaribu. Ngoja majaribu. Ukikosa kupita yale majaribu, basi ile ndoto haliwezi kuja likawa reality. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeona watu wengi wakiota na mambo ya pesa, si ni kweli? Nani hajaota na pesa? Nyinyi wote mmeota na mapesa? Ndio nimesikia chairman akiongea kuhusu kubarikiwa. Kumbe kila mmoja ameota na pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi nataka mjibu jameni, ndio tujue kama mumeota na pesa nyingi.
Yes.
Eh? Zikienda mkiweka kwa mfuko ama kwa mikono?
Kuokota.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu, wewe uliota na pesa zikuweka wapi? Ulikuwa umeota na pesa aje? Ulikuwa ukipata ama unaweka kwa mkono ama ilikuwa aje? Uliwe? Eh? Lakini uliona pesa mingi. Uliona pesa mingi.
Zingine nikaanza kulipa madeni
Ukalipa madeni.
kwa dola.
Vile zilikuwa nyingi. My dear teacher. Umeota na pesa zikiwa nyingi au ulifanyaje? Zikianguka mpaka kwa viti zinatoka mbinguni. Wewe hujawahi ota hata siku moja pesa? Huyu ndio wa kwanza kusikia. In fact I think ndio kitu ile inasumbua sana watu sana. That's why wanaota naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ulijua mahali umeweka? Uliziona tu. Sasa wewe uliota ukilipa deni?
Nilikuwa nazo mingi.
Ukaanza kulipa watu. Eh? Sasa wewe ukaelewa aje? Eh? Lakini si uliamka ukakuta uko na deni ya watu? Eh? Kwa hivyo haukulipa.
Sisemi hivyo, kwa ndoto uliona ukilipa watu uko na pesa mingi unalipa. Lakini wakati uliamka physical, ulipata deni bado iko pale.
Bado deni
Zinahitajika watu walipe. Ulipe wewe mwenyewe. Na pengine hata kukawa kuna shida unakimbizwa ni sababu ya madeni. Baadaye nitakufumbulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba alipojua ameota, ile ndoto ilimpeleka kwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikampeleka hata kiwango cha kumalizwa, kuuawa. Ikampeleka seli. Ndoto. Ikafika mahali yeye mwenyewe sasa ndoto ikaja yenyewe sasa. Kama prime minister. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kupitia ndoto, unapopata ile ndoto, sababu wengi waona ndoto nzuri sana. Unaweza ambiwa hata niliota wewe ukiwa unaendesha gari kubwa. Wewe hata niliona umeoleka. Niliona tukifanya harusi. Na saa hiyo unaambiwa unaona tukifanya harusi hata hakuna mtu. Hata saa hiyo ndio uko na mashida mingi. Kile ambacho Mungu ameongea kwa ndoto, unless wewe mwenyewe ukiguide, upigane kwa hiyo ndoto, uombe, ukae kwa utakatifu, zingine ukatae katika maisha yako, hiyo ndoto haitafika. Leo hii kama Joseph angeitwa na ule mwanamke wakae na yeye, ni sababu kilikuwa neno la kutoka kwa Mungu. Huo unabii wa ndoto ungefikiana, lakini sio yeye, pengine ule mtoto wa Geza akiwa mfanyikazi huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ndoto ambaye unaota ni lazima ukae na utakatifu, ukae katika njia za Bwana, ndiyo hiyo ndoto ifikiane. Na uelewe kama ni ndoto ya Mungu lazima iwe na mateso. Kose njaa, kama inaongea niliona ukiwa na pesa mingi, ujue kuna kipindi cha kuishiwa na wale ambayo ulikuwa na madeni yako, usikie simu zao zikipigwa. Sasa you become confused. Mungu alinionyesha na sasa hata ndio simu zinakuja, hata najificha. Ndio ninajificha. Na Mungu alinionyesha usiku nikiwa na pesa mingi sana. Hiyo ni ndoto. Ukiona ndoto inaye mateso ni ya ukweli. Ni sababu Mungu hawezi kakuotesha immediately katika baraka zake ukazipokea. Haiendagi hivyo. Kuna nafasi ya kugharamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nafasi ya kugharamia. Kuna nafasi. Unaweza otesha ukiwa na gari ingine na ile uko nayo iharibike, ama iwe hata mafuta inakosa. Kuna nafasi ya kugharamia. Hiyo nafasi ya kugharamia, hiyo ni nafasi yako ya kuomba na kukaa chini ya uwezo wa Mungu na mkono wa Mungu na kuomba sana, ndiposa hiyo ndoto ikafikiane siku moja. Na tukiangalia Joseph, unafikiria ilikuwa miaka ngapi? Ni miaka 2.
Ndio ndoto ikamilike. Kutoka siku ile aliambia baba yake na kutoka wakati alipata prime minister ilikuwa ni mwaka moja, zaidi ya miaka 20 ndio ndoto ikamilike. Sasa tunaonyeshwa aje na Mungu kuna kusubiri akishaongea ndani yako kwa ndoto. Akishaongea tu, kuwa na nafasi yako sasa ya kusubiri. Na hiyo nafasi yako ya kusubiri sasa shetani amejua vile Mungu ameongea, mateso inaingia. Mateso inaingiaga hapo. Teso, kosa pesa, mzee anaenda ama mama anaenda. Unaonyesha mkijenga nyumba yenu mkiwa na plot, baadaye unakuta nyumba ya wenyewe ile unaishi sababu umekodeshwa inafungwa. Sasa unakosa maana ya ile dream. Aliyekuambia utapata nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu shetani yuko chini ya ile ndoto ndiye akusumbue. Mwimbaji alisema kusaga saga kama ngano. Akusaga sage kama ngano. Ndiyo dream yako uliyoota isije ikafikia.